Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV, na hii ni Global Sport. Jina langu ni Irene Kilango. Kupitia official Twitter account ya mfanyabiashara na mwekezaji maarufu hapa nchini Mo Dewji ama Mohamed Dewji maarufu kwa Mo Dewji, ametweet post yake ambayo imeleta mtafaruku mkubwa sana mitandaoni mwa kijamii. Posti hiyo imepostiwa leo Twitter tarehe 11 mwezi wa 7 2023 saa 7 kamili mchana na kuandika kwamba transformation ya Simba bado haijakamilika. Huu ni mwaka wa 6, karibuni nitakata tamaa. Mo Dewji ameandika haya na watu wameyapokelea kwa mitazamo mbalimbali, lakini pia kila mtu ametoa kile ambacho anakiona kupitia transformation hii ambayo Mo Dewji leo anatuambia ama anatujulisha kwamba ni mwaka wa 6, transformation ya Simba bado haijakamilika, karibuni atakata tamaa mwekezaji huyo ambaye hivi sasa kama unafahamu anashusha majembe pale kunako Msimbazi Simba Sport Club. Yapi maoni yako baada ya kusikia taarifa hii ama kusikia hichi ambacho amekisema tajiri Mohamed Dewji? Tuandikie hapo chini, mimi nitapita na jumbe zako hapo baadaye. Naitwa Irene Kilango, endelea kufuatilia Global TV kwa Instagram na Facebook @GlobalTVOnline, Twitter ni Global Habari. Kwaheri.
Ujue nini? Kuna stori mpya mjini. Iko hivi. Juzi Musa kaweka kachota. Joni naye juzi kati kaweka kachota. Halima naye nimeambiwa jana tu kaweka kachota. Hata huyo jirani yako huyo naye kaweka kachota. Kila mtu anaweka na kuchota. Unangoja nini? Ndiyo, habari ya mjini ni Chota Mapene. Kila mtu anashiriki kwa buku na anachota mapene. Kushiriki ni rahisi sana. Cha kufanya kama wewe ni mtumiaji wa Tigo Pesa, M-Pesa, T-Pesa, Halo Pesa, Z Pesa pamoja na Airtel Money, ingia kwenye menyu yako ya malipo, andika namba ya kampuni 553111. Kumbukumbu namba ni 255 au andika neno Global. Weka kiasi ambacho ni shilingi 1000. Weka namba yako ya siri, thibitisha na uweze kuchota mapene pamoja na zawadi. Hii ndiyo Chota Mapene. Kushiriki ni kuanzia umri wa miaka 18 au zaidi. Vigezo na masharti kuzingatiwa.